الرجيم. ورفع أبويه على العرش وخروا له سجدا وقال يا أبت هذا تأويل رؤياي من قبل قد جعلها ربي حقا وقد أحسن بي إذ أخرجني من السجن وجاء بكم من البدو من بعد أن نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي إن ربي لطيف لما يشاء إنه هو العليم الحكيم. ربي قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت وليي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين. ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك وما كنت لديهم إذ أجمعوا أمرهم وهم يمكرون وما أكثر الناس ولو حرصت بمؤمنين وما تسألهم عليه من أجر إن هو إلا ذكر للعالمين. وكأي من آية في السماوات والأرض يمرون عليها وهم عنها معرضون وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون. أفأمنوا أن تأتيهم غاشية من عذاب الله أو تأتيهم الساعة بغتة وهم لا يشعرون. صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران ووفقنا للإحسان. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وكاشف كربنا وأحزاننا وكفارة لسيئاتنا، ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وفهمنا منه ما قرأنا وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك به عنا. اللهم واشفي به مرضانا وعافي به مبتلانا وارحم به موتانا وأحيانا، واجعله حجة لنا لا حجة علينا، وشاهدا لنا لا شاهدا علينا، وانظر برحمتك إلينا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا Muhammad صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Jana tulizungumza baada ya wazazi wake Nabii Yusuf alayhi wa ala nabina afdalu salati wassalam walipofika Masri, kitu cha kwanza baada ya kuwapokea, warafaa abawaihi ala al-arsh, akawainua wazazi wake wawili kuwaweka kwenye kiti cha ufalume. Na wazazi walipoona yale mandhar ya Nabii Yusuf na ile ausima, cheo na daraja alichokipata, ikawa hawana kwa wao, wakharru lahu sujada, wakampomokea hali ya kusujudu. Baba na mke wake ambaye ni khalati yake Yusuf na ni mke wa kambo wa Yusuf, na wale ndugu 11 wote. Yusuf alipoona hali kama hini, hapa ikaja kumbukumbu ya kukumbuka ndoto alikuwa aliyoiota akiwa kijana. Waqala ya abati hadha tawilu ruyaya min qabli, hii ndio tafsiri ya ndoto yangu kabla ya hili tukio. Qad ja'alaha rabbi haqqan, Mungu amejalia ile ndoto imekuwa ni ukweli. Waqad ahsana bi, pia Mwenyezi Mungu amenifanyia uzuri mimi. Idh akhrajani min asijni, aliponitoa jela, nilipata matatizo mpaka nikatiwa jela. Mwenyezi Mungu akanijalia nikapata sababu ya kupitia hiyo hiyo ndoto nikatoka kwenye jela. Kadhalika akanifanyia uzuri, wajaa bikum min albadwi, akawaleta nyinyi kutoka sehemu za mashamba, akawaleta hapa.
Na haya yote yalipitia min baadi an nazagha shaitanu baini wa baina ikhwati, baada ya shetani kuwa na tiotio na tashwishi na wasiwasi na uharibifu baina yangu mimi na ndugu zangu. Inna rabbi latifun lima yasha, siku zote Mola wangu ni mpole kwa alitakalo. Alitakalo Mwenyezi Mungu siku zote ulifutukulia upole, na kuna hikma katika upole wake. Innahu huwal alimu, yeye ndio mwingi na hodari wa kujua, alhakim, mwenye hikma katika elimu yake. Ilikuwa masala tu yazungumzie ni je, hukumu ya hii ni sijida. Sisi twajua sijida haifai ila kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa ndipo utaona saa ingine mtu amemwona mtu amesujudu kwenye sujudu sehemu yoyote, kwa tujalie mathalan, utasikia watu kwambia wale henda kusujudia makaburi. Pengine mtu amekwenda tu kwenye kaburi akaweka kitu, yeye akamwambia amesujudia, akamwambia shirki ile. Nataka tufahamu sijida ziko mbili. Sijida ziko aina ngapi? Sijida ziko aina ngapi? Mbili. Kuna sijida yaitwa sijidatu ta'dhimin, kuna na sijidatu ibada. Kuna sijida ni kumtukuza tu ule unayemsujudia, lakini humwabudu. Tuko mimi namtukuza, si muabudu. Tutakwambia sijida kama hini ni maasia, ni haramu na wapata madhambi, lakini hatukwambii ni shirki. Kukitukuza kitu ambacho hakifai si shirki. Kuna watu hulitukuza pombe, kuna watu hutukuza mipira, kuna watu hutukuza siasa. Hizi siasa tuzijua sisi. Je, wameshiriki ni mushirikina? La, tutawaambia ni haramu, ni maasiya na mmepata dhambi. Lakini sijida ya ibada hii ndio haifai ila kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sijida ya ta'dhim, kutukuza, ni haramu na ni maasiya, ila ikiwa ile sijida imetoka amri kutoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyowaambia malaika, wa idh qulna lilmalaikati isjudu li Adama. Mwenyezi Mungu haiwezekani kuamrisha ibada aabudiwe mwingine, haiwezekani. Aliwaamrisha wasujudu, lakini si sijida ya ibada, ni sijida ya nini? Ni sijida gani nimeambia? Taadhim, sijida ya kumtukuza tu, lakini sio sijida ya kufanya nini? Kumwabudu. Wewe swala yako haiwezi kuswihi ikiwa utasujudu amesujudu tu. Shati usujudu hali ya kuwa ile sijida yako wasujudu kuwa ni ibada. Tumefahamu? Saa ingine utamwona mtu akimwona mtu sema wewe vipi wewe, hakuna, haifai kurukuu ila kwa Mwenyezi Mungu. Mwambie mimi sijarukuu, na kama nimerukuu si rukuu kama nilivyorukua mimi, nafanya rukuu kurukuu mbele ya nani? Mwenyezi Mungu. Jamanini, ibada ni hajat tataallaqu bilqulubi. Ibada ni matendo ambayo kwamba masdari yake ni moyo. Tuko ibada masdari yake, machimbuko yake ni moyo. Kwa nini nikazungumza namna hii? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelezea katika Qur'ani hali ya munafikina, akatwambia wala yatuna salata illa wahum kusala, hawaji kuswali ila ni wavivu. Lakini hali yao ya kuswali, waswali je, kumswalia Mungu?
Yurauna nasa. Maona swala yao? Nani aliojua kwamba hawa munafiki kazi yao yurauna nasa? Mtume alikuwa hata haelewi, kwa sababu akiwaona msikitini waswali waswali na mimi tena, pengine utamuona mtu ana khushui ameitia na chongo, waiwa chongo kuvunda maungo, yani akamuona ameinama ukamwona na matozi humtoka. Kumbe lengo si Mungu, lengo watu wanione mimi hodari kufanya nini? Kuswali. Je, mtu kama huyu hakikatan ameswali kumswalia Mungu au ameswali kuonesha watu? Ile swala aliyoswali ni dhambi kwake yeye. Namna gani sitoweza kujua? La, hakuna weza kujua ila ni nani? Allah. Na ndio Mwenyezi Mungu akaja akawafedhehi wanafiki, akawaambia wala yatuna salata illa wahum kusala, na wanaposwali yurauna nasa. Kwa hiyo wakati wewe utakapomhukumu mtu tu umemwona ameinama kwenye kitu, wewe shirki hiyo, umejuaje shirki? Hali talata ma fi qalbi, je, umeyajua yaliyomo ndani ya moyo wake mpaka ukajua huyu afanya hili ni ibada? Muulize mwanzo, boss, mbona nakuona umeweka kichwa kwenye kaburi? Maksud kichwa cha nyuma eh? Lakini wewe moja kwa moja kuna watu henda kaeka zito baina ya mapaja mawili, mmesujudu le Muone mtu unena ule umemsujudia mwanamke hako kamwe huko. Sasa si kila mtu kuinama ni sijida ambayo kwamba yeye yuwamsujudia yuwamwabudu kile alokiinamia. Tumefahamu hapa? Na dhahiran, mathalan umemwona mtu hapa kwenye masanamu matatu amesimama amefunga na mikono namna hii, yastahiki wewe kumwambia wewe ufanya shirki? Muulize wewe ufanya nini? Mimi naomba Mungu kwa hawa. Mimi nakaa nikafikiria huyu aliwachonga hawa, do jamani mwisho. Wewe ulikuwa ushamfanya huyu nani? Mushriki. Sijui tumefahamu hapa. Kwa hiyo sijida ya malaika kumsujudia Adam, sijida ya Nabii Yusuf kumsujudia nani? Sijida ya Nabii Yakubu na ndugu zake na mke wake kumsujudia Yusuf haikuwa ni sijida ya ibada, ilikuwa ni sijida gani? Sijidatu ta'dhimin, ni sijida ya heshima. Ingawa hii sijida haifai ila kwa ruhusa ya nani? Lakini afanyao sijida hii ni hafai kuitwa ni nani? Mushriki. Afaa kuambiwa wewe umefanya jambo la maasiya. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alijiwa na masahaba safari moja, akamwambia ya Rasulullah, sisi tumetoka kwa wafalme Kisra na Kaisar, tumewaona watu wao wakiwasujudia na wale hata si chochote mbele yako wewe. Sisi twaona wewe ni ya haki zaidi kufanya nini? Kusujudiwa. Kwa nini hutupi ruhusa sisi tukusujudie? Mtume akanena maneno yake maarufu sallallahu alaihi wasallam, lau kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha. Hii ndiyo hadithi. Manake sisi wanaume hadithi hii ni itakuwa nyinyi wanawake ilikuwa karibu mtusujudie. Ilikuwa si karibu. Manake lao kungekuwa kuna sijida ya ifaao mwanadamu kusujudiwa, basi ingekuwa yastahiki mke amsujudie nani? Na lengo maana ya hii hadithi asli yake ni kwamba masahaba walikuwa hamu yao kuona namna gani watu wale viongozi wao huwasujudia, wakaona kwamba basi na sisi twafaa kumsujudia huyu kiongozi wetu. Kwa hiyo wakamwambia ya Rasulullah, kwa nini huturuhusu na sisi tufanye nini? Tukusujudie kama wanavyosujudiwa wafalume kadhaa na kadhaa na kadhaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaikataa, akakataa hili la sijida.
Kwa hiyo hapa twaelewa kwamba makusudiwa ya sijida ilotokea, ilopatikana kutokamana na ndugu zake Nabii Allah Yusuf, na ilopatikana kutoka kwa babake Yusuf, na ilopatikana kutoka kwa khalati yake ambaye ni mamake wa kambo Nabii Yusuf, haikuwa ni sijida ya ibada, ni sijida ya kumsujudia, ni taadhim, kumtukuza huyu Nabii Yusuf. Na hii ilikuja kwa amri ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu Yakubu ni mtume, hawezi kufanya jambo ila kwa wahi. Baadaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelezea namna gani Nabii Yusuf amshukuru Mola wake. Rabbi. Kwa nini asimuite ya Allah? Alimuita Rabbi kwa sababu siyak, sentence ya maneno yataka useme Rabbi. Kwa nini? Kwa sababu malezi. Wewe ndio umenilea ukanipitisha stage hii na stage hii na stage hii na stage hii. Ndio akamuita kwa jina ambalo kwamba lastahiqi. Rabbi qad ataitani min almulki. Na angalia, hakumwambia ataitani almulka, ataitani min almulk, umenipa mimi baadhi ya ufalume. Si ufalume huno, ni shay'un min almulki, ni kitu fulani tu katika utawala. Manake Mola wangu, wewe ndio umenipa mimi kitu katika ufalume. Na hapa tuwaonesha watu wa Mungu siku zote wanapopata cheo chochote, sawa kile cheo cha kidunia au cheo cha akhira, wajua masdari ya kukipata. Njia kubwa si uwerevu wao, njia kubwa si akili yao, njia kubwa si pesa zao, bali ni uchaguzi wa nani? Allah. Rabbi ataitani min almulki wa 'allamtani min ta'wilil ahadith, ukanifundisha mimi namna ya kufasiri mazungumzo. Alipewa uhodari. Leo kuna watu hufasiriwa, utasikia maneno haya makusudio yake ni kadhaa kadhaa kadhaa, na ni lugha yake, pengine yeye hakufahamu. Wewe umfahamu vipi? Wewe uko mbali kama hii. Basi ukisikia mtu amekwambia namna hii ni mimi naona ndo amenisaidia, mimi naona ndo amenifavor, mimi ndo ona. Na ndio wale mawakili kazi yao ni kukushika wewe kwenye sentence, wakakwambia mbona ulisema kadhaa, kama ilikuwa si kadhaa ilikuwa yatakiwa useme kadhaa. Sasa pale wewe unapokosea tu katika mazungumzo, na ndio Qur'ani ukaona hakuna neno limekosewa, huwezi kulijaji ukasema hapa angetia neno fulani ingekuwa sawa sawa zaidi. Na ndio hatari, yatakiwa wewe kabla hujalizungumza neno ulipime mara mia mia. Utakuja koto kisha useme mimi sikujua kama itamaanisha namna hii. Jua kabla hujalisema. Sasa asema wa'allamtani min ta'wili al-ahadithi, ukanifundisha namna ya kuyafasiri maneno, nikajua maneno haya ta'wil ni kulifasiri neno ambalo kwamba lilikuwa laweza kwenda kwa maana hii na laweza kwenda kwa maana hii, wewe ukaliweka kwenye maana iliyokuwa sawa. Kazi yake ni nini huyu Mungu? Akamwambia fatira samawati wal ardh, wewe ndio ulozua, wewe ndio ulotengeneza mbingu na ardhi. Anta waliyi fi dunya, wewe ndo msimamiaji mambo yangu fi dunya wal akhirah. Ya salam, hii yaitwa al-istinad wal-i'timad, kujitegemeza bilkamil. Mimi mwenye kunitawalia mambo yangu fi dunya wal akhirah ni wewe. Na mtu ambaye kwamba Mambo yake ameona kwamba msimamiaji mambo yake duniani na akhira ni Mungu, falan yudhayyaahu Allah, Mungu hawezi kumpoteza huyo mtu ambaye kwamba mambo yake yote akamtawalisha Mwenyezi Mungu, basi hayawezi kupotea mambo yake. Anta waliyi fi dunya wal akhirah, wewe ndiyo msimamiaji wa mambo yangu duniani na wewe ndio msimamiaji wa mambo yangu akhera. Mi ombi langu ni haya mawili tu. Angalia maombi ya mitume, hakuna mahodari katika kumwomba Mungu kama mitume. Maombi yangu ya Rabbi ni mawili tu, tawafani muslima, na kuomba haya yote ulionifanyia, lakini hayatakuwa yana umuhimu ikiwa sitokufa Muislamu. Na hapa ndo tutajua kwamba hata mitume waliokuwa zamani walikuwa wao dini yao ni dini gani? Uislamu. Nuhu kabla yake pia alizungumza namna hiyo hiyo. Nabii Allah Ibrahimu alisema hivyo hivyo, hanifa muslima wa ma ana wana muslima, tawafani muslima, ombi langu mimi nife ni Muislamu. Mimi na wewe ndugu yangu tushawahi kuwa twalia kwa Mwenyezi Mungu tufe hali ya kuwa ni Waislamu? Hatujui, hatujui tutahatimishwa vipi. Ndo yule ambaye kwamba yuamuomba Mwenyezi Mungu siku zote afe hali ya kuwa ni Muislamu, hawi na gogi, hawi na kibri ya kuwa fulani shirki, mushriki leo watu wa motoni. Wewe wajijua mwenyewe. Ikiwa wewe hujijui, ulipataje kumwingiza mwenzako? Na suala ni moja, suala ni moja. Je, kumuingiza ambaye si wa peponi ukamwingiza peponi na kumuingiza ambaye hujui ni wa motoni kuingia motoni, baa zaidi ni lipi? Lao mimi mtu sijawahi kumuona kuswali nikasema inshallah wa peponi, na makosa? Kwa sababu sisi tunatakiwa tudhaniane. Lakini mtu mmemwona na huswali, lakini ule na swala zake atakwenda motoni. Ah! Sasa wewe ndo mwenye kazi yako kuhukumu? Fai. Tawafani muslima. Hili ndio ombi langu kubwa la kwanza. La pili, wa alhiqni bisalih. Kwani wewe nani? Chokora. Wewe ni mtume. Angalia mitume wanajua umuhimu wa kutamani kutamanishwa na waja wema. Leo waja wema watu hata hawana haja nao. Ule ukienda naye, ule ukiwa naye kila kitu hakifai. Ukishikana na ule kila kitu hakifai. Ule atakutolea madarasa tu. Utapata kurusha roho, utapata kusijui kufanya nini, utapata haya. Kuna na kesho hoko, ikiwa swalihina huku washika hapa na hoko hawatokushika, shikamana nao hapa, hawakukimbii hoko. Ajabu, wabaya hapa duniani, wabaya hapa duniani wangaambizana, mimi na wewe Bennett hatutoepukana kabisa. Kweli? Hebu mtu muulize Mwenyezi Mungu, kweli? Mwenyezi Mungu asema wa aqbala ba'dhum ala ba'dhin yatalawamun. Wewe yote hasimi, wewe yote hasimi. Subhanallah, subhanallah. Lakini wale waja wema hakuna kulaumiana, bali wao kazi yao ni kuzuriana. Mwenyezi Mungu asemaje? Wanaza'na ma fi sudurihim min ghillin ikhwanan ala sururin mutakabilin. Wamekaa kwenye vile, sikuna vile vitanda vya kubembea vile, ule amekaa kule, hebu niambia siku ile tulipotoka Ijumaa tukaenda sijui wapi ukumbuka na mazuri yao tu, tuteka. Subhanallah. Angalia tofauti baina ya watu wawili hawa, hulaumiana na wako motoni, badala angalau kuwapiga moto balaa na huku wewe yote wewe sunulia mbali. Ule mwambia usinisunue, ni wewe si mimi, mimi sikukulazimisha.
Lakini ulikuwa hutaki, ukinishawishia hichi na hichi na hichi na hichi, umenitiatia mpaka nimeingiana tele. Mimi mwenyewe alikuwa hata siyataki kamwe, mimi alikuwa hata siyapendi kamwe, mimi nilikuwa simo kwenye mambo hayo. Umeniingiza ingiza, lazima bwana tuikomboe Mombasa, lazima tuikomboe Kenya. Akhi, ngoja nikomboe nafsi yangu mwanzo na moto. Qu anfusakum wa ahlikum. Kama kuna kitu nataka kukombolewa ni watu wajikomboe na moto. Haya, tupiganie hata kukomboa na maisha, komboa na maisha ya kesho akhera. Kama kuna kitu twastahiki kukipigania kujikomboa ni kujikomboa na hasira za Mwenyezi Mungu. Leo umma umekasirikiwa na Mungu, hakuna ufikiriao nani ataukomboa. Angalia Nabii Yusuf aona madhari ya ufalume umekamilika, kila kitu mbele yake, hakuna gwaride, hakuna ngulaiya zile simbaropa sijui na nyingine bongo flavor nyingine si wankulaiye hizi ngoma ngoma hizi rusha roho, kuna mwimbaji. Sikiza, waja wema wanapoona neema imewafikia, Rabbi qad ataitani min almulki wa 'allamtani min ta'wili alahadith fatira samawati wal ard anta waliyi fi dunya wal akhirah. Mi ombi langu ni hili, sina ngoma ya kuteza, sina ngoma ya kusherekea. Tawaffani muslima wa alhiqni salih. Subhanallah. Na hii hali hii huwa namna hii, ni hali ya watu wa Mungu. Furaha yao, sherehe zao ni kumshukuru yule aliyowasababishia ile furaha, ni kumlilia yule aliyowasababishia ile furaha. Juzi, Juma ngapi juzi itakuwa? Jumatano. Kuna rafiki yangu amefanya jambo hapa Mombasa, ni la kwanza. Alikuwa na birthday. Siko birthday yafaa au haifai, lakini alikuwa na birthday. Ni Mwenyezi Mungu huyo amempa nini? Senti. Alikuwa hizo birthday za zamani kukialikwa watu usiulize. Juzi amefanya birthday yake, amealika maskini 2000. Nimekwenda mimi kuyashuhudia, aliniomba mimi nenda nikaangalie kama pika sufuria 10 za biriani. Amepeleka sufuria 15 kila nyumba ya mayatima. Hii ndo birthday yangu, kumshukuru Mungu mpaka sasa alhamdulillah ni Muislamu. Na mimi ndo nilimpa rai hiyo. Ndio bwana, mimi tumeshazoea birthday. Sasa nataka kufanya birthday ya Kiislamu. Kamwambia kama unataka birthday ya Kiislamu, Kiislamu hakuna kitu kama sadaka. Lisha maskini. Hakuna kitu kama at'im, it'amu ta'am. Mambo matatu haya: it'amu ta'am wa ifsha'u salam wa salatu bil-laili wan nasu niyam. Haya mambo matatu ukiwa nayo wewe eneza amani. Mtu akikuona wewe aiona amani. Kadhalika mtu akikuona wewe ndaa imeondoka, na usiku wainuka ukaswali, natija yake tadkhulul jannata bisalam. Natija utaingia peponi kwa amani, huna kuvutwa huku, huna kupelekwa huku. Ukiwa nayo mambo haya matatu, natija tadkhulul jannata bisalam. Akalisha batu 2000. Nikamwambia bwana, 2000 ni katiti. Maana wale maskini niliowaona wengi wamebakia nje ya milango, na hakuna sura tunazozijua. Ni wale wale wanaozunguka barabarani wakatukuliwa, twendeni kuna kula yeo bure, piga biriani watu kila tena hazikutosha, kwa sababu si tumezoea sahani watu wangapi? Wale kuna watu kumbe wakisawasawa, kila mmoja ameshika sahani yake pweke. Lakini nataka, kwa nini nikakitoa kisa hichi? Nataka kuonesha namna gani twatakiwa tumshukuru Mungu. Huyu angeweka Angeweza kualika holi kisha akaita mwimbaji, mimi namuyua utajiri alionao, angeweza kuita holi akaita mwimbaji amtakaye aimbe, lakini la, khalas, afallahu amma salaf. Sasa ni kuangalia namna gani kusaidia waja wa Mungu. Hata kama amefanya siku moja, aliwaondoshea watu dhiki ya ndaha, kuwaondoshea, itakwenda kumsaidia kesho kwa Mungu. Na hakuna anayejua pale kwamba hii alofanya ni fulani, kwa sababu hata ukitaka kuwafahamisha hawamjui na hawawezi kumjua. Sio walike watu na wajua, jamaa zangu hujashibu hawa. Hakuna anayekujua. Na mimi nimewaambia siku zote, ukiwa una matatizo ya siri, toa sadaka. Sadaka ya siri manake mpe asiyekujua na mpelekee kwa njia ambayo hatokujua. Al-khafaya bil khafaya, za siri huondoshwa kwa siri. Sasa hii ni ndio sunna ya mitume. Angalia na wewe ukiwa na mambo, unapopata jambo, sherehe yako waifanya vipi? Sio nataka mtaa ujue unu, nataka mji upate habari. Nataka Mola ajue. Rabbi qad ataitani min almulk wa 'allamtani min ta'wil alahadith fatira samawati wal ard anta waliyyi fi dunya wal akhirah. Ndio nastahiki nikushukuru wewe tu, nastahiki nikusifu wewe tu, lakini maombi yangu haya yote uliyonipa si kitu, sikuwa si ya thamini, lakini mimi kubwa ninalolitamani kwako wewe, tawafani muslima, na kuomba unifishe hali ya kuwa ni Muislamu, na baada ya kufa ni Muislamu, sitoshe kikufa Muislamu, wa alhiqni bisalihina, huko peponi nataka nikutamane na watu wema. Kisa cha Yusuf kimemalizika hapa. Wanazuoni watuambia babake alikaa na yeye miaka 22 au 23. Alipohisi sasa ameshazeeka, akataka arudishwe kwao Kanaan. Yusuf akampeleka Kanaan, kumfika kafa, akamzika, akaketi kule Kanaan naye Yusuf miaka 20 na kitu, akarudi zake Masr. Akaja akaishi Masri mpaka akafa Masri. Mwenyezi Mungu sasa azungumza na Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia, dhalika, hayo tuliokuelezea, min amba'il ghaibi, ni habari za ghaib. Dhalika min amba'il ghaibi, hizo ni katika habari ambazo kwamba ni za ghaib, na tuliweza kuzungumza kule nyuma. Ghaib ni kila kitu ambacho kwamba hakiko wazi, kimefitamana na wewe. Na ghaibu ina viziwizi vitatu mpaka kitu kiwe ni ghaibu na wewe. Kitu kwa kiko ghaibu na wewe kina kiziwizi kimoja katika hivi vitatu. Cha kwanza, ghaibu kwamba cha zamani ulikuwa huko wewe, waelezewa tu. Zamani bwana kuliingia moto hapa Mombasa, zamani bwana kulitokea kadhaa, zamani bwana kulikuwa na maumau zamani bwana, mambo ya ghaibu ulikuwa huko wewe. Ghaibu ya kwanza ni kitu kilopita, wewe ulikuwa huko. Hajizu zamani almadhi alladhi lam tashhadu, au hajizu zamani almustaqbal, au ghaibu ni jambo ambalo kwamba ni la mbeleni halijaja, ni ghaibu, hujui litakuja vipi. Mathalan kama sasa boss, mtu akakuuliza bwana, majaji watatoa hukumu gani? Ah, sijui. Ukisikia huyu nena hili, ukisikia huyu nena. Sasa ni jambo litakuja, lakini ni la ghaibu, hakuna ajuao hakika. Ghaib. Hajizi ya pili ni hajizul makani, ni kwamba sehemu, mathalan kuna mambo hufanyika hapo, Kuna watu wako hapo mbele ya msikiti au kuna watu wako nje ya msikiti, hatujui nani nani nani. Huambiwa ile tufanya sisi kuwa ile iko ghaibu na sisi nini, ni ile sehemu kwamba sisi hatuwezi kuona nje. Kama ule aliyoko nje haoni ndani, ni ghaibu kwake yeye. Ghaibu ya tatu ni ghaibu ya iko hivi sasa, lakini we hujui kwaendelea nini. Mathalan nikuulize tu, kwaendelea nini hapo nje? Huwezi. Hapa juu msikitini kwaendelea nini? Kwa hiyo ni ghaibu iko wakati ule ule, lakini wewe huko katika lile tukio tukwambia hii ni ghaibun hadhirin wa anta la tujadu fi makani alhadath, wewe hupatikani kwenye lile tukio. Kwa hiyo ni ghaibu kwako wewe. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Mtume, dhalika min amba'il ghaib, hizi stori zote tulokuelezea za Yusuf, na nyuma tulielezea kwa nini mpaka surati Yusuf iteremke, ni baada ya Makureshi kuja kutaka kwa Mtume kumwambia, bwana, tulisikia kuna habari za Yusuf kadhaa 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 kadhaa, wakaeleza ndivyo sivyo sivyo. Mwenyezi Mungu akaiteremsha kisa cha Yusuf kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Nuhihi ilaika, yani twakuelimisha wewe kupitia wahi. Na wahi tulizungumza kwamba ni kumfundisha mtu mambo yaliyofitamana, mambo ambayo hayajulikani, hakuna awezao kuyajua ila kupitia wahi. Wama kunta ladaihim, wewe hukuweko mbele yao, yani hukuwa na wao. Idh ajma'u amrahum, walipokubaliana namna gani wamtukue Yusuf, namna gani wende naye mashamba, namna gani wamuue. Ulikuweko wewe? Ulikuwa huisi kamwe? Sisi ndo tumekuelezea. Wahum yamkurun, na wao wakipanga zitimbi. Sisi ndo tumekuelezea yote hayo, sisi ndo tulikuletea wahi. Kama aya nyingine Mwenyezi Mungu akwambia, wama kunta tatlu min qablihi min kitabin wala takhutuhu biyaminika idhan lartaba almubtilun. Wewe kuanzia zamani ulikuwa hujui kusoma, yani husomi kiloandikwa wala huandiki kisomwacho, wewe hukiandiki wala kinachoandikwa hukisomi. Idhan lartaba almubtilun, ungekuwa wewe ni mtu wa kusoma. Wajua leo mtu akija akakuuliza umehifadhi Qurani? Qurani ndio nini? Ile Qurani alhamdulillah rabbil alamin. Hii ndio inaitwa Qurani? Sijui, lakini nasikia sikia sana kwa redio. Kuna ile sura inasema idha waqatil waqia laysa alwaqati akadhiba khafidhatur rafi'a. Atakushangaza kushangaza. Lakini wewe mtu siku zote umeona unasoma Qurani, ukimdaria sura kenda nayo utashangaa, kwani huu mbubu? Lakini sijamuona kujishughulisha na usomaji. Sasa nashangaa kwamba yeye hasomi, lakini na ndio leo yawashangaza sana watu kwamba kuna vijana wana umri, haiwezekani umri kama huo kusomeshwa Qurani na wamehifadhi Qurani yote, ambao hakuna vijana wadogo wa umri ya miaka 4, 5, 6, 7 wamehifadhi Biblia, lakini wako wamehifadhi Qurani kinyume nyume. Yani wewe ukimwambia aya fulani atakwambia kadhaa, ya nyuma yake ya nyuma tena, mwambia nyuma kwa magombo 4 atakutajia nyuma yake kwa magombo 5, nyuma si kwenda mbele. Bal almatuhi, kuna watu sijui sisi Kiswahili huita mipite pite, kuna mijitu mipite, manake takabofulo, basi yeye kila kitu bofulo. Wewe wapenda nini? Bofulo. Wewe ukioa utatoa nini? Bofulo. Yeye haizi kitu chochote, lakini hushuka na Qur'ani mwanzo mpaka. Subhanallah. Yuko kijana mmoja Masri amehifadhi Qur'ani kwa Kiarabu, ajua na translation yake kwa Kizungu, ajua na translation yake kwa Kifaransa, kupitia idhaa tu ya redio. Sikiliza kila siku, kazi yake kusikiliza, amehifadhi kila kitu.
Lakini ukimuuliza nasaba yake, bin nani bin nani, haijui, sababu haisikilizi kwenye redio, lakini Qur'ani yote amehifadhi. Yani alma'tuhi aqlan, yani wajua hii akili mara nyingi huenda na age yako, lakini kuna watu Mungu amewajalia akili haiendi na age. Utamwona mtu mkubwa lakini ana akili ya watu wadogo, jitu kubwa lapenda kutezea vitu kidogo kidogo. Huyu huitwa ma'tuh aqlan. Sijui kizungu waitwaje, pengine kwa wazungu hakuna. Sasa wako watu namna hii. Kuna bwana mwingine Mungu amemjalia kunena ndharubu, ukizungumza naye atapeka shingo huko, maana yake atakuangalia hawezi, lakini ukimutajia aya atashuka nayo. Qur'ani tu aweza kuizungumza, lakini Qur'ani atakusomea. Subhanallah. Sasa Mwenyezi Mungu amwambia Mtume swalla sallam, lau wewe ungekuwa wasoma kinachoandikwa na waweza kuandika kisomwacho, basi ungewatia watu shaka. Lakini sasa hawakujua, wameishi na wewe, hawakujaliwa kukuona ukifanya nini, hawakujaliwa kuona ukifanya nini. Subhanallah. Angalia, angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyokuwa ni Al-Alim Al-Hakim. Sasa mtamwambia nini nyinyi? Ngaa mtu amekuja mesomea menini menini, akija akidai, sasa tutamwambia huyu ndo alikuwa kazi yake kusoma mno, ona kumempoteza sasa, elimu yake imempoteza kwa ajili amesoma. Lakini mtu hakushughulika na masomo, mara umsikia hutokwa na maelimu tu. Zimetoka wapi hizi? Haya maalumati yametokea wapi? Na ndio leo katika ulimwengu tulionao tumeharibiwa na hizi certificate. Leo mtu atakuja na certificate ya doktora, pangine yeye ni doktora katika hisabu, tuseme yule bwana kuna tafsiri ya Qur'ani, nani? Doktor fulani ni doktora katika tafsiri, hiyo ni hisabu. Wajua doktora maana mimi nikitaka kuwa doktora leo nitatafuta fani moja tu niandike masala, niyafanyie research, niyazungumzie kwa zile pande ambazo kwamba zatakiwa mimi niwe ni doktora katika fani kama hiyo, basi kwingine hapa nihusu mimi nipewe shahada ya doktora. Na haimaanishi kwa kuwa mimi pengine nina shahada ya doktora katika mathalan katika fikihi na yajua masala yote yanafungamana na fikihi. Fikihi zaidi ya kuliko ile risala ya doktora. Fikihi kuna mambo ya ibadati, kuna mambo ya muamalati, kuna mambo ya ankiha, mambo ya kuoa mpaka kuata, kulea, kuna mambo ya jinayati, kuna mambo ya faraidhi, mirathi. Ngoma tano zote hizo. Sasa utasikia huu ni doktora katika mirathi, huu ni doktora katika mambo ya jinayati, jinayati mambo ya civil cases, ndio kuiba, kuua, zinaitaje criminal cases, sio? Ewa. Mwingine taambiwa huyu ni katika mambo ya marriage, kuoa, kuwata, kulisha, kulea, na mwingine ni mambo ya mirathi. Sasa kila mmoja yuwabobea. Sasa kuna watu Mungu amewajalia, amewafungulia katika maalumati, lakini hana certificate, wambia hafai. Ha? Saa ingine utamkuta mtu ana certificate ya social study, sawa? Lakini mtu mwenyewe ukimuuliza wewe wakaa na kina nani, saa yote yeye na vitabu. Sasa kweli huyu atajua namna ya kukaa na watu? Ni kweli amesomea social study, lakini hajawahi kutangamana na watu, ye mwenyewe si social. Ambaye kuna watu twawajua hawana certificate yoyote, lakini kila umuuliza, mashallah mashallah, ule wendapo kila mmoja ampenda yeye, kila mmoja amjua yeye, kila mmoja amtamani yeye, kila mmoja amfurahikia yeye, kila mmoja Apumbana yeye. Sasa huyu mwenye certificate ambaye hajulikani wala yeye hawajui ila vitabu. Vitabu kweli vamjua yeye na yeye avijua vitabu, lakini hajulikani na watu. Na huyu asojua kitabu lakini ajua watu na watu wamjua yeye, bora ni nani? Lakini tumedanganyika na ma certificate. We huna certificate, we huna degree, degree ya nini? Ya kuiba? Zimetunufaisha nini hizi madigrii? Zimetupeleka wapi haya madigrii? Zimetufikisha sehemu gani haya madigrii? Si tunataka utenda kazi, tunataka digrii. Na ndio angalia, Uislamu haukuangalii wewe umesoma kiasi gani, akuangalia wewe unautenda kazi kiasi gani. Ukiangalia mamaliki lislam, utawala wa Ukiislamu, mtu alikitawalishwa kwa performance yake. Khalid bin Walid alisilimu ni mgeni, kuna watu walikuwa wamemtangulia sana katika Uislamu, lakini alipewa kipaumbele. Kwa nini? Hajaujua Uislamu sana, lakini kwa ile performance yake ya kuelewa masala ya strategies ya kivita, Mtume akampa kipaumbele. Hakumwambia la, Khalid wewe umechelewa, kuna watu walikuwa kwa hapa kuanzia wewe, walielewa ili jambo, simama nalo. Anaye perform vizuri ndo anastahiki kupewa. Wama kunta ladaihim idh ajma'u amrahum wa hum yamkurun, hukuweko wewe walipokusanya amrahum, mambo yao, yani jambo lao lile la kumtia Yusufu katika nini, ghayabatul jubi, katika kisima. Wa hum yamkurun, na wao wakifanya zitimbi. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala arudi amwambie Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na atuambie na sisi tuelewe hali namna hii. Wama aktharu nasi, wewe Muhammad huwezi kuwafanya watu wengi, walau harasta, hata ukawa na pupa kiasi gani, bimuminin, wenye kukuamini. We fikisha kile ulioambiwa, fikisha, fikisha kwa uweza wewe kufikisha, lakini haimaanishi kufikisha kwako kwamba watu wote watakusikiliza. Leo tutapiga makelele sisi, jamanini, haya mikusanyiko ya Maleta House, haya mikusanyiko ya Watononoka, haya tutufaa. Wama aktharu nnasi walau harasta bimuminin. Hawa sisi juu letu, in alaika illa albalagh, wewe fikisha, lakini kwa kuwa watakusikiliza huona raha wao, kwambia bwana tunchoka, tumpiko hapa, hata wenyewe tukatoe joto. Wenda kuongeza joto, enda kutoa joto. Kutoa joto ni hapa uye msikitini. Niambie mmoja ambaye akisujudu husikia dhiki, haja swali huyo, hakuna yoyote wallah, haswa ainuke usiku. Tena sio ameinuka ana shida, manake sisi Waswahili mara nyingi hatuinuki usiku ila kiwa kuna nini, matatizo. Inuka, huna tatizo lolote, umeinuka kwa raha zako, wataka kuzungumza na nani? Hebu ukiwa umesujudu, wallah, mtu akija kukuita amekukatia ladha, wasikia raha. Raha yake haifanani na kulala na mke wala kula chakula chochote. Wasikia ya salam. Hata hizi sijida za kawaida tunazoswali hapa, si aghlabu kumpata mumin akalalamika, sijida leo ilikuwa ndefu, kwambia sijida leo ilikuwa tamu wallahi. Ila ukiwa wewe umeingia ni hayo. Kuna watu waingia msikitini, gumoa liko ndani, gumoa hata mara moja chembe cha Tanzania wataka ibute mara moja, manake mzigo uko kitwani, wataka uangushe mara moja. Ule aswalio kuondosha mzigo, basi wa atakaelea kurabu ile pa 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 ya mashindano ile. Lakini ule aloingia sasa, boss, ngoja mwanzo nizungumze na Mola wangu. Wallahi kila kiinama kifika kwenye sijida, huo nara. Nani akupa raha ile? Nani akupa utamu ule? Nani akupa ladha ile?
Lakini basi shetani, fazayyana lahum shaitanu amalahum, Mungu amejalia shetani huwapambia, wakaona Leta House mtamu, wakaona Tononoka mtamu, wakaona Mkunguni mtamu, wakaona sijui kule Nairobi kule wanapokwenda Uhuru Park tamu. Wallahi tamu ni nyumba ya Mungu, hakuna mahala tamu kama hapa. Na ndio Mtume SAW sallam akasema mfano wa muumini kwenye msikiti ni mfano wa ndege kwenye bustani, huruka akaenda kwenye mti hunu, akaruka akaenda kwenye mti hunu. Ama ule mnafiki wa kama nyuni alokuwa kwenye tundu, toa mguu hata kukimbia, hauna sikio, utafuta ndia. Na ndio akatwambia ukitaka kuwajua watu wema ni wale msikitini huingia mapema na huchelewa kutoka. Hatari ni ule ya mwisho na kukupiga salamu tu, na ukimuuliza ukwambia Mwenyezi Mungu anatuambia bwana, ankwambiaje? Fa idha qudhiyati salatu fantashiru fil ardi, baada yake wabtaghu min fadlillah, tukatafute fadhila ya Mwenyezi Mungu. Ehe, kisha wadhkurullaha kathira. Wewe humtaji kwake, utamtaja kwako? Wewe huna nafasi ya kumtaja kwake. Wewe hukupata nafasi ya kumtaja Mungu kwenye nyumba ya Mungu, utakwenda kumtaja Mungu sokoni? Kuteza na shere jamaa zitukua haya wakazifasiri watakavyo wao zinavyowafikia. Ile ni ruhusa. Umetokewa na dharura, Mungu amekwambia leo una dharura, nenda. Lakini lengo la kuingia msikitini, wadhkurullaha kathira. Huna mpango, hujui utakula wapi, famshu fi manakibiha, tembeeni mtafute riziki za Mungu. Wama aktharu nnasi. Mtume alikuwa na pupa kuona kaumu zake wameamini. Alikuwa akisikitika kuona watu kwa nini hawamsikilizi, kwa nini hawamtii, kwa nini hawamkubalii. Na ndiyo hali ya kila mwenye mahaba na kila mwenye chembe chembe ya imani husikitika anapoona umma wapotea, umma waelekea sipo, na kila ukiwaelekeza ndipo hawapataki. Au na wewe hawapotezea watu time bwana, wewe mwana, saa zote watu wakae misikitini tu, tutakula nini kisha? Kwani wewe uliambiwa ni nani mwenye kukuruzuku wewe ni nani? Ama Mungu amekwambia wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Wewe utosheki na hii ni dhamana kama hii? Na hujaambiwa saa zote, lakini uambiwa papende. Kuna watu wallahi huja msikitini masikitiko, waja na hawana mapenzi ya msikiti. Kaannama yusaquna ila almauti wa hum karihun yandhurun, kama wanaopelekwa kwenye kifo na huku wenyewe watazama. Yani una mtu kama jamaa wewe ndio kwa Mungu ulikuwa leo mtu amealikwa sijui nyumbani kwa fulani faltani alani White House, ukwambia leo naalikwa State House bwana leo. Wewe uliwahi kufurahi umealikwa kwa Mungu? Mungu amkwambia hayya ala swala, ndo kwangu, wafurahia? Tena umwambia mtu boss, subiri kidogo, uko wapi? Kwa msikitini. Toka kidogo. Bana niache bana, nafasi nimeipata, niko kwa Mungu. Lakini ukiingia State House na simu utazizima, sijui ukatokea, sijui akafa mtu, sijui ukapigwa simu nyumbani mtoto mgonjwa, utapata wapi time tena nyingine kama hii? Hii ni good opportunity. Na ya kusikitisha, kuna mashehe hawajaliwi kupiga picha msikitini, hata wakiwa State House siku zote utaziona picha. Leo tuko na akhi, hapa ndipo mahala hapa Mtume swalla sallam alisema moja katika sehemu sita mtu akifa ataingia peponi bila hisabu ni msikitini. Mtu akifa yuatafuta elimu, hakuna lilompeleka ila kutafuta elimu. Ukifa kifo hicho huhesabiwi wewe, hakuna hesabu, direct. Leo si kuna watu wakifika airport hawaangaliwi, upita tu na huko peponi ni huko. Kuna sehemu basi, kuna kadi ukizipata peponi rrrr, moja kwa moja tu ukimwonyesha ule malaika waingia. Kuna wengine mpaka wapeleke pasipoti Angalia tena pasipoti yako, weka vidole. Hey, akhi, vidole vanni tena? O, tena weka na angalia kamera, angalia uzuri, vua miwani. Ha, hakuna vua miwani, hakuna nini. Wewe ukifika wapeana pasipoti, waletewa garini. Ya salam. Moja ni ukifa msikitini, wewe ulikuwa ima wasoma darasa au wangoje ya swala. Nyingine umekwenda kumwangalia mgonjwa ukafa wewe. Kalio, hakuna mwingine atakayekuja kuangalia. Ambia fulani alikwenda kumwangalia Banafi amekufa yeye. Ah, mimi siendi. Subhanallah. Mwingine amkwenda kuzika. Yeye ameenda kuzika na yeye huko huko mazishini, inna lillahi wa inna ilaihi. Subhanallah. Subhanallah. Angalia, angalia, angalia vitu vya opportunity vya kukupa nafasi uingie peponi bila ya hisabu. Wama aktharu nnasi walau harasta, hata ukawa na pupa. Alhars ni kutaka kitu zaidi ya uwezo wako. Angalia, Mtume asifiwa kwa kuwa jambo alitakalo kwa zaidi sana ni kuona watu wamekuwa na imani, kinyume na Mayahudi, kinyume na wale watu wasokuwa na dini. Mwenyezi Mungu anena wala tajidannahum ahrasan nasi ala hayatin, wao pupa lao ni namna gani wataishi, hamu yao kuishi, na hakuna anaoishi. Huu uchaguzi uliopita magavana wangapi waliata viti wakavotiwa tena? Na hawa utasikia mtu ameapishwa siku ya pili ule inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Haya, mekufa gavana ndo nini? Ukifa gavana, mekufa seneta ndo nini? Mekufa na yeye dakhluhu halal, income yake ni halali, nyumba yake yaishi halali, nyumba yake yaishi Kiislamu, hana dhulma ya mtu, hakutukua mali za watu. Ya salam. Hivi vyeo vya kidunia vote vaisha hapa hapa jamanini. Mimi siku zote huambia vyeo vya kidunia Mungu amevijalia havina thamani. Siku mtu akitoka roho tu, kwanza haambiwi gavana ankufa wapi, utasikia maiti iko wapi, hata haitwi tena. Baadaye akietwa msikitini hata haitwi maiti, waambiwa nani? Lete janeza. Ah, na mimi leo mondani hatukutambui. Mimi likitwa mheshimiwa, mimi likitwa fulani honorable, sijui ankuleye honorable. Manake hapa Kenya kuna vyeo hata Amerika uvisikie. Sijawahi kusikia honorable Trump. Nasikia kitu hivi hivi Trump, lakini Kenya mtu akitauliwa kwanza mimi honorable ha? Ankuleye honore ha? Wewe na wewe usitamke haraka haraka na wewe. Laitwaje? Honorable. Honorable fulani. Mimi kwa hataki kujua, lete janeza. Janeza taratibu bwana. Ukifika maziarani ete maiti. Subhanallah. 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 Subhana man ta'azzaza bil qudra wa qahara al ibada bil maut. Hakuna kitu ambacho chavunja ujabari uliokuwa nao, ubopari uliokuwa nao, udikteta ulionao kama mauti. Khalas, jaradi ya roho tu kutoka inatahuiti marhumi maiti. Wama aktharu nnasi walau harasta, hata ukawa na pupa bimuminina, mwenye kuamini. Kwa hiyo wewe kazi yako ni kuangalia ni ndia gani utawabalighishia kile uliopewa kukibalighisha. Na hili lilikuya, aya hii ilikuya tasliyatan lirasuli, kupumbazwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jamani, ni Mtume alikuwa na dhiki kuona kwa nini umma haumsikilizi, mpaka Mwenyezi Mungu akamwambia katika aya nyingine, fala'allaka bakhi'un nafsaka alla yakunu mu'minin, utajiangamiza wewe, dhiki hizo za nini? Utajiangamiza nafsi yako kuona wao hawakuamini. Mtume halali Mtume sallallahu alaihi wasallam hali vizuri. Kwa nini? Kuona kwa nini watu hawanisikilizi, kwa nini watu hawanifuati, kwa nini watu hawa